Karibu tena katika uchambuzi wa magazeti ambapo moja kwa moja tuna magazeti mawili ya michezo na manne ya habari za kitaifa na kimataifa. Tukianza na habari za michezo, Mwanaspoti, habari kuu ni Yanga yaifanyia Simba umafia. Katika ukurasa huo huo, Bale anatembea na roho ya Man United. Simba yapata dawa ya ushindi Mkwakwani na Ndemla aamua kupiga chabo. Tetesi za mastaa vile vile zipo katika gazeti hili, na Man City wapo vizuri, sikia ndoto za Theo Walcott. Katika ukurasa wa pili habari ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza, lakini zaidi ni ile safu ya dakika 90 ambapo Ndemla amua kupiga chabo, Azam yamaliza kazi ya mdaka Ivo. Ni kwamba mabingwa wa kombe la Kagame Azam ni wajanja sana, imeamua kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja beki wakati Msenegali. Inaendelea. Busu kweli amepania na Jangwani safi Simba. Katika ukurasa wa tatu tumchukue, ndio swali kubwa hapo, na anaonekana katika habari picha Ivo Mapunda. Kaseke we piga kazi tu, na Mwantika hana pa kupumua. Kipre Balu anusurika kisu, Msimbazi wataitiwa kiaina. Majavi Kazimoto wa mtuliza mzungu. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu ni kufuru. PSG yamtaka Cristiano Ronaldo kwa dau la kutisha. Hawa PSG ni Paris Saint-Germain. Dau lenyewe ni milioni pound 110. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, habari nyingine zilizopo ni kwenye gazeti la Bingwa, ikiwa ni gazeti la michezo. Habari kuu, silaha 10 za mauaji za rejea Yanga. Kocha Pluijm aandaa mauaji Coastal Union. Amisi Tambwe atangaza kuanza na hat trick. Mendieta anasema Fabregas zinduka, na Simba Sports Club yashitukia mitego Tanga. Yaamua kutua Mkwakwani kwa pipa, watakaowatega daraja la Hale imekula kwao. Pogba afurahia Martial kwenda Man United. Na Mastaa England wanamwaga fedha nyingi kwa ushirikina. Tukiingia katika ukurasa wa pili, habari kuu ni Simba yashtukia mitego Tanga, Yanga yakubali kumtema Mkwasa, na silaha 10 za mauaji za rejea Yanga SC. Azam wanasema Prisons mtatukoma. Katika ukurasa wa tatu, timu tano zapata pigo mechi za ufunguzi ligi kuu, na Kilimanjaro yaridhishwa na kiwango Taifa Stars. Mgambo yaitangazia kiama Ndanda, na Prisons yawataka Azam FC kutowachukulia poa. Ruvu Shooting atakayekuja sisi tunapiga tu. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Ndumba, Mastaa England wanamwaga fedha nyingi kwa ushirikina. Mayweather mpambano wa Pacquiao sikujifua kama hivi. Na achana na gazeti hilo, na tuna gazeti la Mtanzania ambapo kampeni za Magufuli za ua wawili ni baada ya kukanyagwa wakiwa uwanjani. Rais Kikwete awalilia, atuma salamu za pole. Lowassa asema msikose usingizi, amwaga hadi asema hakuna kura itakayoibiwa. Mnyika amfananisha Dr. Slaa na Samsoni. Sijui ni Samsoni gani huyu anamzungumzia. Wahalifu hatari watoroka polisi da, na wanafunzi wafariki dunia wakivua samaki. Mkwasa kuongezewa mkataba Stars. Katika ukurasa wa pili, Dr. Magufuli asema nitafuta wiki ya maji. Wanafunzi wafariki dunia wakivua samaki. Msajili aionya TPP kufanya siasa bila kusajiliwa, na Marando alazwa Muhimbili. Katika ukurasa wa tatu, wahalifu hatari watoroka polisi. Ukawa wasema mtupime kwa miaka 5. Askari SMZ waenguliwa. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambapo Mkwasa kuongezewa mkataba Taifa Stars, na Flavian Matata apata dili la ubalozi wa utalii nchini Marekani. Nchi za CECAFA zajitutumua AFCON, na Pluijm asema sitaidharau Coastal Union Jumapili. Nyota wa Manchester United afariki.
Tunaachana na gazeti la Mtanzania na hapa tuna gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni Lowassa hakuna kulala, asema ataanza kushughulikia kero zote punde tu baada ya kuchaguliwa. Wataka vijana wapige kura na kuzilinda. Majeruhi mwingine wa msongamano Moro afariki. Magufuli asema ole wao wanaofungia dawa. Katika gazeti hili pia kuna polisi jamii wapigwa stop kufanya kazi za traffic na wadau waipa ubingwa Azam na Yanga. Mabere Marandu alazwa Muhimbili yu taabani. Dr. Slaa asubiri majibu ya Askofu Gwajima. Katika ukurasa wa pili, IGP asema kuzidisha muda wa kampeni si kosa la jinai. Mghwira ahidi Kigoma kuwa ghala la chakula. Na katika ukurasa wa tatu, majeruhi mwingine Morogoro afariki dunia na Marando taabani Muhimbili. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, habari za michezo. Azam yamaliza kwa Diouf, hivyo naye ndani ya Chamazi. Bingwa ni Yanga au Azam? Huu ni mtazamo tu wa mmoja kati ya waandishi wa hapa nchini. Tunachukua gazeti la Habari Leo ambapo Bulembo aonya udini na ukabila ni baada ya Lowassa kuangukia Walutheri. Lowassa ahidi utendaji spidi 120. Vile vile watoto familia moja wafia majini wakivua samaki. Na habari zaidi katika gazeti la Habari Leo ni pamoja na Rais mstaafu Mkapa leo atazindua kampeni za CCM mjini Bukoba. Samia amewataka wanawake nchini kushirikiana na timu 16 zinatarajiwa kushuka dimbani Jumamosi. Katika ukurasa wa pili, Bulembo aonya siasa za udini na Lowassa ahidi utendaji wa spidi 120. Katika ukurasa wa tatu, mshauri wa Maalim Seif awekewa pingamizi Zanzibar. JK atoa pole kwa wafiwa majeruhi na vile vile mkutano ukawa wakatishwa kwa vurugu. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, joto ligi kuu juu na TBL wataka Stars isibweteke. Mkwasa kudumu Stars. Kitime wenzake wajiunga bima ya afya na PSG ya mwinda Ronaldo. Tunamalizia uchambuzi wa magazeti kwa gazeti la Tanzania Daima. Habari kuu ni kwamba hatuibiwi. Lowassa sema hakuna kura itakayoibwa. Mbowe atibua mbinu za CCM.